Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mwanandoa, mwanafamilia kuweza kujifunza na kujikumbusha mambo mbalimbali hasa ya kuzingatia unapokuwa katika maisha ya kawaida, maisha ya ndoa, ambapo mume na mke basi mnatakiwa muwe na ushirika, tena ushirika ule mtakatifu, na sio hivyo tu, lakini muwe na mawazo pamoja, yaani vitu vingi vingi muwe navyo na mkiamua kwa pamoja. Mimi ni Selina Joseph Matuja, karibu sana tuwe sote mwanzo hadi mwisho ndani ya studio. Siko peke yangu, niko na wataalamu wetu.
Joseph Maziku ambaye ni mume wa Melania.
Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Msumo.
Naam, karibuni sana. Haya, leo tuko tu na wababa ambapo wakina mama bila shaka siku hazilingani.
Wana changamoto. Inabidi tueleze kidogo kwamba wanaumwa na vitu namna hiyo. Kama Sela muda mrefu kidogo tujana naye bado anasumbuliwa, lakini tumuombee, labda wiki ijayo anaweza kuwepo.
Anasumbuliwa,
Mungu bariki.
Amina.
Melania naye ana changamoto kidogo.
Maana wanaweza kutuuliza wako wapi hao? Wako wapi?
Yeah.
Ya, tunashukuru.
Basi tunaomba pole, lakini tuna imani Mwenyezi Mungu ni mkuu sana, anaweza akatenda kile ambacho wanatakiwa kupata afya kwa kweli. Basi tumshukuru Mungu na tumkaribishe Mungu Roho Mtakatifu katika kipindi chetu. Mtazamaji, tusali kwa pamoja.
Kwa jina la Baba
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Baba Mungu, tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu awe na sisi katika kipindi chetu hiki cha Nyumba Aminifu, tunapojaribu na tunapojifunza na tunapofundisha watu wetu waishi katika nyumba aminifu na waweze kujenga familia bora. Baba awe bora, mama awe bora na watoto wetu wawe bora katika nyumba aminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora nyumba aminifu,
Katika nyumba aminifu, familia bora. Na mtazamaji, ndivyo tulivyoanza familia bora katika nyumba aminifu. Nikwambie tu, juma iliyopita tulikuwa tukizungumza kuhusu miito mbalimbali ya ndoa, upadri na utawa. Hii yote tulipita kwa kiasi fulani vizuri sana, na bila shaka wengi sana waliuliza maswali, tukawa tumeona namna gani ambapo unaweza ukawa unawahimiza watoto wako kujiunga na miito mitakatifu, hata kama ikiwa ni ndoa, basi unawasaidia ili waweze kufikia ile haja ya mioyo yao na kuwa na ndoa ile ndoa yenye uaminifu, ndoa yenye upendo. Basi leo tunakwenda kuangalia wito katika kumbeba Yesu Kristo. Karibu.
Na Selina, samahani kidogo kabla hatujaenda kwenye leo sana sana pale uliposema kuwasaidia wengine, tulisema kitu kimoja hasa mwenyewe nilisisitiza sana ile kwamba kumbe pale mmoja wetu tunapomsaidia kama katika familia tunapomsaidia kama baba au mama au kama ni jumuiya, mnapomsaidia mmoja wapo akauishi ule wito wako kwa wito wake kwa uaminifu. Tena mimi nilisema kwa mfano nyinyi sisi ni wazazi, unapokuta kijana wako anaoa, anafunga ndoa, ile siku unakuta mzazi anafurahi sana. Tena sasa kina mama anapiga kelele mpaka anataka kwa sababu ya ile furaha ya ndani kabisa kwamba nimeweza kumlea huyu mtoto mpaka leo anaingia kwenye wito huu mtakatifu. Na tulitoa mfano hata yule mama aliyotunza watoto wake wale mapacha wote wavulana mpaka siku ile wamekuwa mapacha. Yaani imagine yule mama ana furaha ya namna gani ndani mwake. Kumbe tunapolea hiyo mito na tunapoisisitiza hiyo mito na tunapopeleka wenzetu kwenye mito hii, hata wale ambao wamekupeleka mbali na wewe mwenyewe, lakini wale ambao wamekusaidia wanapata furaha kubwa sana kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika kukuleta pale kwenye. Kwa hiyo inatakiwa sasa, kama wewe kijana umeingia kwenye maisha ya ndoa, wazazi wako wamekuleta pale, kama ni padre, kama ni mtawa, basi uishi ule wito wako vizuri, kusudi utendee, ulisema basi utendee haki, yani ufanyie justice, yani utendee haki kabisa kwamba mimi kweli ni baba na kweli niwe baba kweli kweli, kwa sababu kuna watu ambao wamenisaidia mpaka nimefika hapa, au mama, basi mama kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na hilo anaposema ndio wito ule tunaambiwa. Mtume Paulo waraka wake kwa Waefeso tulisoma sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8 kwamba kila mtu aishi kadiri ya wito aliyoitiwa. Sasa tukasema wakati mwingine vijana Kama ilivyo kwa vijana wengi, unaweza kukuta hawamjui Mungu vizuri. Kwa hiyo pia hawawezi kutofautisha sauti ya Mungu ni ipi na sauti zingine zingine.
Yeah.
Kwa hiyo wajibu wetu kama wazazi ni kuwasaidia watoto waweze kuitika wito wa Mungu.
Yeah.
Yaani kama wasikie, waijue hivi tofauti ya sauti ya Mungu ni ipi na zingine hizi. Tukatoa mifano, kuna za mapiano, za singeli, za sijui mdundiko, sijui na nini, sauti mbalimbali za wazazi, pengine za sauti ya bosi, ya nani. Sasa sauti ya Mungu ni ipi? Umeona eh? Maana yake tukasema kuna baadhi ya watu wanaenda kutumikia wito wa wazazi wao, kwamba mwanetu sisi tunaona tu uende tu uwe fulani. Kwa hiyo anasema wazazi walisema, kwa hiyo anaenda kutumikia wito wa wazazi.
Wa wazazi.
Sio wa kwake.
Kwa hiyo tukasema hiyo inawaumiza wengi, kwamba mimi waliniambia baadaye, wewe uende uwe padri. Kwa hiyo umeenda umekuwa padri kwa sababu ya nani? Anasema wazazi. Lakini wewe ulisikia kabisa huo wito, acha yuko kweli.
Alafu na hiyo Selina, tulisema vile vile kwamba wito ule ukiwa mwaminifu, ni kweli lazima utaishi wito wako hata kama ufanye namna gani.
Unaona?
Tumetolea mfano siku ile hapo kwamba kuna mapadre ambao wamesoma, hawakusoma seminari kabisa, wamesoma tu shule za kawaida mpaka sekondari, mpaka chuo kikuu, lakini baadaye nasikia ile sauti anayesema padre kwamba wewe unatakiwa uwe padre, anaacha kila kitu, anaingia kwenye padre, kwenye utawa, kwenye ndoa, vitu vya namna hiyo.
Huyu
Kwa hiyo kama nilivyosema, pastor hapa, kusikiliza sauti ile ni muhimu sana, unaifuatilia mpaka unaipata kwamba kumbe kweli na kweli, ukiingia kule kwenye wito wako unaishi raha mstarehe.
Na tulitoa mfano, kuna padri ambaye yuko Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Yeah.
Huyu padri ni mzee sasa, lakini alifanya kazi na marehemu babangu.
Ndio alisema siku.
Alikuwa anafanya kazi mahakamani na alikuwa karani, anabeba mafaili, anapata mshahara wake, anaishi.
Lakini anasema hata
Lakini baadaye akasikia wito huo, kwa sababu aliendelea.
yeah.
Yaani huo ni msisitizo kwamba Mungu huendelea kumuita mtu
kuita.
Yeah.
kila siku, na unatakiwa kila siku endelee kuitika, kama Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8, ile aya ya 8, mimi hapa nitume Bwana.
Yeah.
Hiyo unatakiwa kila siku unaitika ili uendelee kukoleza.
Yeah. Sawa sawa kabisa.
Sasa Pasco, kwa mfano huyu mwanandoa ambaye labda pengine ameingia kwenye wito ambao sio wa kwake, tuseme kwamba ameenda kuwa, lakini alitamani kuwa padri, huyu wito wake anaweza kuufanyaje, yani kuendeleza namna gani?
Yeah.
Kuna sentensi moja wanasema padri mzuri anaweza kuwa baba mzuri wa familia, na baba mzuri wa familia anaweza kuwa padri mzuri.
Aha. Aweze
Kwa hiyo kama kweli ungekuwa padri mzuri, basi itumikie familia, kwa sababu umeshaingia huko, unaelewa? Usiseme nimekosea, unaelewa?
Tena nafikiri kabisa wewe usije ukatutenga kama mbona wengine wanasema huyu amepotea nini? Akaanza kuhangaika sasa hivi, hapana.
Hapana.
Kule kule aliko hajaadjust vizuri. Kama umechelewa basi amechelewa, kwa sababu kama umeshaingia kwenye kiapo cha ndoa alafu useme leo mimi niondoke huko nitakwenda kwa, hapana.
Ndio. Hapana.
Wewe ni baba basi, kama ni wako basi, kama ni kusali, sali vizuri na familia yako, wafundishe watoto sala, vitu vya namna hiyo, kwenda kanisani, kwenda kwenye jumuiya na nini, uonyeshe namna hiyo. Unaona?
Na swali msingi ambalo anatakiwa huyu sasa anayefikiri mbona labda ni swali msingi ni kwa nini kumuuliza Mungu, kwa nini umeruhusu?
Yeah. Yeah, exactly.
Umeona?
Aha,
Yeah.
Kwa sababu ni Mungu ndio huwa anaruhusu.
Yeah.
sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo na Mungu akiruhusu ni jema.
Na
Unaweza kusema mbona nilikuwa nasikia nimeitwa kwa padre na nini, baadaye labda pengine hata umefukuzwa seminari au pengine umesimamishwa. Sasa wewe wa kumuuliza ni Mungu,
Ni Mungu.
Mungu
kwa nini umeruhusu? Kwa hiyo nifanyeje? Hivyo hivyo kama nitendeje ndugu zangu?
Na hiyo basi kwa kweli ndio maana Selina, kwamba kabla hujaingia kwenye wito wa namna hiyo, hata kama kwenye ndoa au kwenye, lazima ukae chini na utafakari. Sio kurupuka tu kwa mimi leo naenda kufunga ndoa, hapana. Lazima utafakari kwamba kweli mimi nataka kwenda kufunga ndoa, na uchore hata picha kule, uwe na roadmap kwamba nataka kuishi namna hiyo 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 hiyo, vitu vya namna hiyo. Sio unaingia tu, hapana. Kwa hiyo kwa kujipima kule, pamoja na kujipima sasa unamuuliza na Mungu kwamba kweli huu ni wito wangu. Utasikia Mungu anatiki kwamba kweli, na hata yule mnayemuoa kwamba ni huyu unatakiwa uingie naye kwenye huo wito, ndio ndio mnaingia huko.
Haya, mpenzi mtazamaji, hayo ni machache ambayo tulijifunza katika juma lililopita.
Yeah.
Basi leo tuende kwenye hii mada ambayo tunaona ni wito, lakini katika kumbeba Kristo.
Kumbeba Kristo ni jambo la muhimu na ni la lazima.
Tunaambiwa miito hii, mifano hii, wito wa daraja takatifu ya upadre na wito wa ndoa, wito wa familia. Kisakramenti inaitwa ni sakramenti za huduma, ni za kuhudumia. Sasa unahudumiaje? Unahudumia katika kumtumikia nani? Mungu. Sasa kuhudumia, kumtumikia Mungu, la kwanza ni kuendelea kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utaujengaje ufalme wa Mungu? Kwa kumpeleka huyu Yesu kwa hao watu mbalimbali waweze kujua kwamba kumbe kuna mfalme mwenyewe huyu huyu huyu. Ndio tunachoongea juu ya mada kwamba miito ipo kwa ajili ya kumpeleka Kristo kwa watu, na hii inajaziwa au inajalizwa na maneno ya Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema katika waraka wake wa kwanza, waraka kwa Wafilipi sura ya kwanza aya 21 hadi 23, anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Ni faida.
Umeona? Yaani ametumia maneno machache lakini yana maana nzito sana, kwamba kama ninaishi kwa wito nilioitiwa, mimi ni baba wa familia, mimi ni mama wa familia, mimi ni padre, mimi ni mtawa, kiume au wa kike, maana yake kuishi kwangu ni Kristo, kwamba nitaendelea kumbeba huyu Kristo kuwa shuhuda wa matendo makuu ya Mungu. Mimi kumbeba huyu Yesu, kumpeleka kwa watu, watu wamjue Kristo. Yaani sina faida nyingine zaidi ya watu wamjue Kristo. Kama mimi ni baba wa familia, nianzie na mke wangu. Je, mke wangu kwanza anamuona Kristo kupitia mimi? Je, kama mimi ni mke ndani ya familia, je, mme wangu anamuona Kristo kupitia mimi? Kwa hiyo nianze kwanza kumleta Kristo ndani mwangu kwa mme wangu, maanake Kristo mwenyewe amesema mnapokuwa wawili watatu nipo pamoja nanyi.
Pamoja naye.
Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 20 hadi au aya ya 19 hadi ya 20. Kwa hiyo kama Kristo alisema niko pamoja nanyi, ina maana sasa mnatakiwa mnapotazamana umuone Yesu. Sasa utamuonaje Yesu kama huyu hajambeba Yesu? Unaona tu?
Na Pasco, mimi naiona kwa maana kwamba kama tulivyosema pale kwenye ile zile nguzo zetu na katika ile picha ambayo ya nyumba aminifu tunavyosema kwamba unapokuwa na mke wako, unapokuwa na mume wako, sisi mume na mke, unamuona mwenzako kama sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Sasa namna gani tunamleta Yesu mwenyewe mle ndani, namna gani tunamleta Mungu mle ndani, ni kutokana na maisha yetu. Kwa mfano kipindi hiki cha msimu tunazungumzia mambo ya njia ya msalaba na vitu vya namna hiyo. Kila siku tunaubeba msalaba huu. Unasema mke wako ni msalaba, mume wako ni msalaba, watoto, jamii, na ni kweli maisha yetu yote yale. Kwa hiyo tunapobeba ule msalaba wetu kiuaminifu, unapowatunza watoto wako, unapoitunza familia yako, unapofanya zile shughuli zako ambazo zina kazi zako, kwa sababu hiyo sasa, kama unavyosema Pasco, tunampeleka Yesu sehemu zozote zile katika maisha yetu, na ule msalaba tunaubeba all across. Ukienda kazini ni msalaba, kazi ni msalaba. Kwa hiyo pale unapofanya kazi, watu wakuone kwamba kuna Yesu hapa ndani mwako, kuna Yesu katika matendo yako, kuna Yesu katika maneno yako, kuna Yesu katika maisha yako, sio kwamba unawaburuza watu au namna. Kwa hiyo wewe umesema vizuri kwamba mke wako aanze kumuona Yesu, lakini mimi nasema kabisa wewe mwenyewe kwanza ndani mwako ujisikie kwamba umebeba yule Yesu, kwamba yani katika kujitafakari kwamba hivi mimi kama baba kweli Yesu yuko ndani mwangu, alafu kutoka pale ndio nimuulize kwa hivi mke wangu anamuona Yesu, Yesu ananionaje mimi?
Anamuona Eh, tathmini mwenyewe kwako.
Yaani unajifanyia tathmini ya kwako kwanza, alafu unaweza hata kumuuliza kwamba hivi mama Peter unanionaje? Unaelewa?
Eh, yes.
Mwanze kusemezana pale, alafu muone kwa watoto kwamba watoto mnatuonaje sisi?
Mm.
Watoto wana namna ya kuwa nani, namna ya kuwafanyia tathmini nyie kwamba nyie mnaishi namna gani, mnasali usiku, mnasali, kuna sala za jioni zile mnasali kabla ya kula pale, baba unavamia tu chakula. Kwa hiyo maisha yetu yote yale ambayo tunaishi ndio tunavyobeba Yesu, na watu waone kwa macho yao kwamba hawa jamaa kweli, yaani yale matendo kama tulivyosema siku ile, yaani unambeba kimwili na kiroho, wanakuona kabisa kimwili kwamba huyu jamaa kweli, unaenda kanisani, unaenda kwenye jumuiya, unaenda wapi, unaenda, yaani njia zako zote zile zinaonekana ziko safi.
Wanabeba
Kwa hiyo inakuwa hata rahisi kama tulivyosema wakati ule kwamba sisi tunakuwa kama role models, tunakuwa kama what is role model ni tena kwamba
Mtu wa mfano,
mifano.
mtu wa mfano, yaani mtu akikuangalia kwamba mimi nataka niishi huyu nataka kuishi kama baba huyu hapa.
mfano wa kuigwa.
Yes.
Unaona watoto nao sasa, nataka kuishi kama baba, nataka kuvaa kama baba, nataka kuwa kama baba. Hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa namna hiyo unampeleka Yesu, unampeleka mle ndani ya maisha yetu yote, kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, mpaka katika maisha yetu yote. Yeah.
Mababa wa mtaguso, ukisoma kwenye Vatican II, mtaguso wa pili wa Vatikano, Huu kutoka mwaka 1963 mpaka 1965, ambapo mtaguso kwenye ile Apostolicam Actuositatem decree ya utume wa walei. Ukisoma namba 918 unaambiwa kwamba sisi kwa ubatizo, yani kwamba mlei, mimi na wewe, sisi walei kwa ubatizo wetu moja kwa moja tunashiriki ofisi tatu za Kristo. Tunashiriki ukuhani wake, tunashiriki unabii wake na tunashiriki utawala na ufalme wake. Maana Yesu ni mfalme. Lakini katika hili ukuhani wake tunashiriki vipi? Kwa hiyo tunashiriki ukuhani katika majitoleo yetu, kwa sababu kuhani anatolea sadaka. Sasa sisi katika majitoleo yetu ndiko nakosema kubeba msalaba. Majitoleo, kwa mfano kama mimi naishi kwa uaminifu ahadi za ndoa, naishi kwa uaminifu yale niliyoyaahidi, nazishika amri za Mungu, nazishika amri za kanisa, nashika sheria za ndoa Katoliki na kadhalika. Yaani hapo ni sadaka. Unajua hiyo ni sadaka.
Unakuwa ni ukuhani.
Na hiyo ndio inakuja kutuletea kwamba wito ni sadaka. Kwa hiyo mimi niliulizwa maswali matatu. Mojawapo, je, utampenda na kumheshimu Melania siku zote za maisha yako katika taabu na raha, afya na magonjwa? Naye akasema ndio.
Yaani kuwekea mic kabisa.
Akasema ndio. Unaona maana yake sasa, yaani nikienda nje ya hapo sio sadaka.
Yeah.
Yaani natoa sadaka kwamba ule uhuru wangu wa kufanya tofauti na hivyo na uacha sadaka kwa Melania, ili hii sadaka nitekeleze hiki nilichoahidi. Kwa hiyo kumbe kuzishika zile ahadi za ndoa ni sadaka.
Na Selina, ukiangalia maswali yote, mimi nawasikilizaga sana watazamaji wetu hapa jinsi wanavyouliza maswali na nini, mara nyingi wanakosea kwenye vitu vya namna hiyo, hivi tunavyosema. Yaani mtu akienda kinyume na hapo, usipojitoa sadaka, usipoutumikia wito wako ule vizuri, ndio unasema kuna changamoto nyingi sana za ndoa. Watu wanaachana, wanafanya ni kutokana na mambo haya tunayoongea, kwamba wewe kwanza pengine huuthamini ule wito wako. Kumbe tunachosisitiza hapa ni pamoja na kwamba
Kuthamini ule wito.
Thamini kazi unasema unampeleka Kristo kwa watu wamjue. Ithamini hiyo kwamba kweli unaifanya na uwe serious about this. Unaona? Sasa unapothamini hivyo maana yake ni kwamba hata shetani atakuogopa kwamba huyu kumbe sio mtu wa kumchezea. Kwa hiyo hata unapouliza maswali au unapopata challenge kule kwenye ndoa au kwenye nini, sema kwamba hivi mimi na utumikia wito wangu inavyotakiwa.
Hii unanikumbusha kuna mtu mmoja yani wao wamefunga ndoa. Wana miaka kadhaa sasa, lakini hawajapata watoto. Mungu hajawapa zawadi ya watoto.
Ndio.
Lakini yule baba anasema alipofika sehemu fulani, ndugu, marafiki wote wakamwambia haiwezekani. Yaani ukose hata mtoto hata kadawa.
Mtoto wa dawa. Uliza vizuri kwa sababu haya ni matatizo yanapata watu wengi sana. Sema sawa sawa, sio hayuko peke yake wewe.
Ndio Uswahilini iko hivyo.
Yaani hujapata hata katoto hata kale kadawa. Sasa akawa anajifikiria amwache mkewe au afanyeje, yani apate mtoto huyu wa dawa ili kuonekana mbele za watu kwamba naye at least akitoka duniani awe ameacha alama.
Unaona?
Sasa usadaka wake hapo upo pale kwamba nikubali hizi lawama, nikubali haya kwamba hivi kweli na mimi nitakufa bila mtoto hata wa dawa, unaelewa? Lakini niendelee tu na huyu mke wangu. Yaani ule uvumilivu wa kukubali kuteseka katika kutenda mema, kwamba hili kweli linaumiza, mimi kweli hili linakuwaje?
Uishi, yes. Yeah.
Na maana mimi sina nguvu, sina nini, yaani mimi kulikoni nikose mtoto?
Na hapo atasikia sauti nyingi sana.
Lakini kwa sababu hapo nakushawishi utoke nje ya maagano, nje ya ahadi zako za ndoa, kwamba bana wewe utajaribu na kwingine, huyu mkeo pengine hazae. Kumbe hapana, mtoto ni zawadi.
Yeah.
Mtoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo huyu anapobaki mwaminifu ndipo kumbeba kwako Kristo.
Yes.
Na wengine wao wanafananisha hali ya utume au hali ya wito ndio kuwa punda,
Yeah.
kwamba niwe punda niendelee kumbeba, pengine nahitaji imani sana, kwa sababu unajua punda naye anawakilisha pia imani. Maana punda inawezekana hata alipoingia Yerusalemu wakati ule Yani watu wanamshangilia. Si ajabu alikuwa anafikiri zile yale mashangilio ni ya kwake. Unaona eh? Lakini kwa nini yanatupa ishara ya imani? Alikuwa hajui hata anaenda wapi. Unaelewa?
Kapambwa.
Wewe umepangwa tu unapewa unaenda. Kwa hiyo kadhalika hata sisi wengi, nimeingia kwenye wito, mimi ni mwanandoa, ni baba wa familia, ni mama wa familia, lakini pengine huko mbele sijui nini kitatokea. Kwa hiyo nahitaji kuwa na imani na huyu niliyembeba kwamba Yesu ndio anajua, kwa sababu yeye amesema.
Yeah.
Ukisoma kitabu cha Nabii Yeremia, Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15. Kwa hiyo Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11 hadi ya 15 anasema, mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani, mawazo sio ya mabaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa lazima uwe na imani na huyu ambaye anakuwazia vizuri. Unasema, mbona hapa unaniambia hata mtoto hata wa dawa, unaelewa?
Mm. Kwanza sikiliza kwa mfano.
Lakini nahitaji niwe na imani na huyu aliyeniambia kaa
Mm.
Kaa hapa.
hapa hapa, usiondoke na ushike hizo ahadi za ndoa, usichepuke, usisikilize maneno ya hawa, kwa sababu haya ni ya mila na desturi ambazo ni potofu.
Mm. Mm. Mm.
Mila na desturi ya mbinguni, ishi na mkeo na watoto ni zawadi. Mimi naweza nikakupa, naweza nisikupe. Kwa hiyo baki na imani. Kwa hiyo uwe kama punda.
Mm.
Unaona?
Na hiyo Selina, ni kwamba kwa kuongezea ni kwamba tunapopata changamoto yoyote ile, kama uliyosema watoto, unaweza kupata mtoto tena mtoto akapata shida tena, yaani mambo yako mengi, unaelewa? Kwa sababu mwingine anaweza kupata mtoto akamtesa mpaka akasema kwa nini Mungu amenipa huyu mtoto, unaelewa? Kwa binadamu tuko hivi, unaona? Au mtoto tuko mzima na nini bado anamsumbua, anafanya vituko vingine mpaka mzazi anasema what is this, unaelewa? Kwa hiyo sio ile tu, kwa hiyo kila mtu na namna yake. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa ni kwamba tusikate tamaa, kama alivyosema Pastor, sisi ule ni msalaba. Kama mke wangu usema mke wangu huyu ni msalaba. Sasa msalaba umetokeaje tena kwenye changamoto kama hii? Mume wangu ni msalaba. Kwa hiyo unaubeba ule msalaba kwa imani, kwa sababu kama alivyosema Pastor, mwisho wa siku Mungu mwenyewe anajua kwamba atamfanyia nini huo msalaba. Kwa sababu kama tulivyosema, Mungu hawezi akakupa kitu au tatizo bila wewe kuwa na uwezo wa kulitatua.
Bila kuwa na uwezo wa kulitatua.
Kwa hiyo changamoto yoyote itatatuliwa. Piga goti, sali, Mungu atatenda. Sio kukata tamaa.
Kuna sifa za kumbeba Yesu.
Yeah.
Kama alivyobebwa na punda. Punda alikuwa anachukuliwa na watu wa kawaida kabisa, watu ambao hawana uwezo, unaelewa? Watu ambao ni wanyenyekevu tu, kwa sababu mwenye hela angekuwa na gari, na farasi na nini, lakini punda alikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo inahitaji unyenyekevu sana. Kwa hiyo na inawakilisha pia unyenyekevu. Sasa kwa kuwa Kristo yeye aliamua kujinyenyekeza akawa mtii. Mtume Paulo waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 15 anasema akawa mtii na mpaka mauti ya msalaba.
Ya msalaba.
Kwa hiyo anataka na sisi kama tulivyoambiwa na mababa wa mtaguso tunashiriki ukuhani wake. Ukuhani unahitaji unyenyekevu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana mimi kutekeleza wito wangu wa ndoa kama baba wa familia au Melania kama mama wa familia, anahitaji kuwa mnyenyekevu ili mimi nimuone Yesu kambeba. Kwa sababu Yesu anabebwa na vitu vinyonge, vitu vinyenyekevu, kwa sababu yeye mwenyewe ni mnyenyekevu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa kwa kuwa yeye mwenyewe ni mnyenyekevu, inahitaji unyenyekevu sana kutekeleza wito.
Yeah.
Vinginevyo ni ngumu. Ndio maana unakuta mfano wa baba wengi tunafeli, Mr.
Mm.
Paul, tunafeli, unakuta mtu anakuambia unaniambia mimi ndio kichwa. Sasa kichwa katika maana ya kwamba yani yeye ndio yuko juu.
Mm.
Lakini yeye Kristo anakuambia uwe mnyenyekevu, kama unataka kuwa mkubwa uwe mtumishi.
Mtumishi.
Yeah.
Unaona sasa? Yaani hiyo ni tofauti kubwa sana, kwamba kama unataka kuwa mkubwa basi uwe mtumishi wa wote. Maana sio yule anayesema mimi ni kichwa katika maana kwamba mimi ni mkubwa wenu, kwa hiyo nyinyi ndio mnitumikie. Anasema hata Yesu hajaja kutumikiwa bali kutumikia.
Kutumikia.
Kwa hiyo ndio hilo linatuleta pia kwenye wito ambao pengine tunafeli.
Labda na
Tunaweza kuona huu wito vipi?
mm.
Kama ukijiweka kwamba wewe ni wa kutumikiwa, kama ni upadre utaona ni mgumu, kama ni utawa utaona ni mgumu, kama ni baba wa familia utaona ni shida.
Mm.
Watu wanakimbia familia kwa sababu yeye anataka atumikiwe.
Haya, Pastor, na mimi naomba niongeze moja, kusema kule kuthamini wito ule,
Aliambiwa yeye ni kichwa.
Uthamini na pamoja.
tumeongeza na kitu kingine kwamba tunyenyekee wito wetu, na mimi naongeza kitu kingine kwamba tuwe watii kwenye wito wetu, kwa sababu
Utii.
Yale yote atakayotokeza ndani mle kwenye ule muda ule wa kuhudumia ule wito, maanake ni kwamba lazima utii. Sisi kama wanaume tuwe watii. Of course hiyo hamna utii, tunasema iko kwenye mafundisho mengine kwamba kina mama watii kwetu na nini, lakini kiujumla wake lazima kumtii kila mmoja, yaani tuwe tuna utii. Mimi niwe mtii kwa mke wangu, mke wangu awe mtii kwangu, kusudi mambo yaende vizuri, watoto wawe watii kwetu. Unapokuwa kazini uwe mtii kwa bosi wako, kwa kusudi mambo yaende vizuri, kusudi dunia iende vizuri. Kwa hiyo katika wito, unapotumikia ule wito, lazima kuwe na element ya utii, kwamba uwe mtii. Na kuna methali moja au msemo mmoja ulikuwa unatuambia wazazi wetu na nini kwamba mtii hula vitu vya watu. Yaani wewe utii tii. Hata pale nyumbani unaweza kuwa watoto watatu, wawili watatu, lakini mwingine unamwona ukimtuma kitu hataki. Mwingine ukimtuma anafanya mara moja.
Ameshafanya mara moja,
Kwa hiyo mnamtuma zaidi yule ambaye anatumika. Kwa hiyo kwa kutii kwake anapewa zawadi, anapewa vitu vya namna hiyo.
anatumika.
Unaweza kumtuma dukani kwamba nenda dukani, alafu ukibaki change kunywa na soda. Wakati yule aliyekataa hatapata soda kwa sababu hakwenda kule dukani. Umeelewa kitu ninachosema?
Sasa
Utii hula vitu vya watu.
Kwa hiyo utii ni bora kuliko sadaka, kwa maana kwamba lazima tuwatii kusudi kuweka wito wetu ukae vizuri.
na hii na huu utii utakuwa umeleta kitu, sifa muhimu kweli ya wito kumtumikia Kristo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uwe mtii? Ni kwa sababu yeye ndio anakuelekeza, anajua anakokwenda.
Exactly. Yeah.
Amesema yeye ndio njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima.
Sasa wewe umembeba, yeye anakuambia twende huku, wewe ukikaidi mtaenda machokoani.
Hapo umenichekesha kusema yule punda aliyebeba Yesu kwamba alikuwa hajui kwamba anaenda kumbe yule punda alikuwa ni mtii.
Hiyo ndio wapi? Sasa tunaenda tu, lakini alikuwa mtii kwa sababu anaongozwa, unaelewa?
Lakini alikuwa mtii. Yeah.
Ndio maana tunaambiwa tumtii Kristo na kanisa lake, tuwatii maaskofu na wasaidizi wao mapadri.
Yeah, sawa sawa.
Wao ndio wamepewa mamlaka ya kutuongoza kupitia Baba Mtakatifu wa kwanza Petro, Injili ya Yohani sura ya 21 aya 15 hadi ya 17. Yohani sura ya 21 aya 15 hadi 17 anasema, Yesu anamuuliza Petro, unanipenda na kupenda, chunga kondoo wangu.
Kondoo
Unanipenda Baba, nakupenda, lisha kondoo wangu.
zangu.
Hivi unanipenda? Sasa jamani, mara ya tatu anaambia chunga. Kwa hiyo ongoza, chunga, walisha hao kondoo. Kwa hiyo sababu wamepewa hivyo, sisi tunaambiwa tuwatii maaskofu na wasaidizi wa mapadri kama kumtii Kristo na kanisa lake. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu sisi kama tunataka tumpeleke Kristo kwa watu, yeye ndio anatuongoza, mpeleke kule. Yes, tumembeba. Kwa hiyo wewe mme ukikosa unyenyekevu tu na ukakosa utii, na umesema jambo moja kwamba wanaambiwa akina mama mwatii waume zenu kama kumtii Kristo.
Waume zenu.
Yeah.
Unajua, na kina baba wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa
Penda
Kanisa.
lake.
kanisa lake. Yeah.
Waefeso sura ya 5 aya 21 hadi ya 31.
Mm.
Hili liko njia mbili.
Yeah.
Ukimpenda mtu utamtii, ukimtii utampenda.
Yeah.
Utampenda.
Yeah. Iko ndani.
Haya.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo unakuta kwamba sisi hata pia kama ulivyosema, hata sisi waume tuwatii wake zetu katika maana, kwa sababu kama unampenda atakwambia nani, Mr.
Yeah. Mm.
Paul, uje na nyanya chungu.
Sawa sawa kabisa. Yaani unajisikia vibaya.
Sasa unaona, kwa hiyo umetii, umependa hapo, unaona.
Nyanya chungu vyote.
Haya, mpenzi mtazamaji, kamatia hapo kwamba kuna kutii na vyote vinakwenda kwa pamoja.
Yeah.
Ukitii utapenda na ukipenda utatii.
Yeah.
Basi tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea zaidi kuzungumza, lakini pia kama utakuwa na swali basi unaweza kuuliza, na mada yetu inasema ni wito katika kumpeleka Kristo kwa watu, wito katika kumbeba Kristo, kumfikisha kwa watu. Tupate mapumziko mafupi.
Hongereni kwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili na dakika 55 kiwe kimeisha.
Asante. 55 40.
Kwa hiyo sitokuja angalia muda.
Sawa.
No, nani? Wewe unakuja bwana, tunaweza kulogea hapa alafu akakosea.
Watawakata huko.
Eh?
Watawakata huko.
Ah, yeah, okay.
Mtakuwa mnacheka wenyewe.
Eti simu hamna?
Meki. Eti hamna simu?
Hapo unapoongea kwa mawasiliano naye.
Twende mchongo.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, basi tupate nafasi ya kuendelea mbele. Lakini kama nilivyokuambia, kama una swali unakaribishwa sana kuuliza swali lako kwa haya machache ambayo tumezungumza. Lakini pia kama una maoni, unaruhusiwa kutoa maoni yako na kushiriki pamoja katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Tumezungumza kuhusu namna ya kutii, lakini pia
Kuwa wanyenyekevu.
kupenda, kuwa wanyenyekevu
Tuzungumzie mambo matatu kwamba tuthamini wito, tuwe wanyenyekevu, tunyenyekee wito wetu na tuwe watii katika kutumikia wito wetu.
katika
Lakini pia
Yeah.
utumikia wito,
katika wito wetu tunatakiwa kumpeleka kwa watu wote.
Yeah.
kumpeleka kwa watu wote. Ile tulikuwa namba 4 hiyo sasa, zile sifa.
Itakuwa namba 4, kumpeleka Yesu kwa watu wote.
Yeah.
Tusichague.
Yeah.
Kuna watu wanataka tu yani yeye yuko ni marafiki zake tu fulani fulani, wenye hela, labda wenye uwezo, wenye nini ambao anaweza na yeye kumsaidia, lakini kuna watu maskini, kuna watu ambao jiweza. Kwa hiyo ni mfano huu wa kumbeba Kristo ambako punda alimbeba. Kwa sababu huyu punda alikuwa ni wa watu wa kawaida kabisa, watu maskini, watu wasiojiweza. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kama Kristo amejinyenyekesha, amekuja kwetu tulipokuwa hatujiwezi. Umeona? Ukisoma Mtume Paulo waraka wake kwa Warumi, ukisoma waraka kwa Warumi sura ya 5 aya ya 1 hadi ya 12, Mtume Paulo anasisitiza, anasema tulipokuwa hatujiwezi ndipo Kristo akaja. Anasema akaja kututoa pale tuwe watu. Maana ndio tulikuwa tumeshakuwa nyanga nyanga, dhambi zimetupiga kupitia wazazi wetu Adamu na Hawa, dhambi zimeshatutawala kiasi kwamba na shetani sasa ana nguvu mpaka hata shetani anathubutu kutamba ndani ya bustani ya Eden. Umeona? Kwa hiyo tulipokuwa tujiwezi ndiko Kristo anakuja. Kwa hiyo hata sisi tunapompeleka Kristo kwa watu, tumpeleke kwa watu wasiojiweza. Tukisubiri tumpeleke kwa watu wenye uwezo tu, tutakuwa tunakosea. Kwa sababu sisi wenyewe Kristo amekuja tulipokuwa hatujiwezi, kadiri ya waraka kwa Warumi sura ya 5. Sasa hali hiyo hiyo ndio maana sisi tuwafikie watu wote. Kuna watu wasiojiweza, kuna watoto yatima, kuna watu maskini, kuna wajane, kuna nani ambao tunaambiwa hawa wote kwenye matendo ya huruma, kama matendo 7 ya huruma kimwili, kuna matendo 7 ya huruma kiroho. Haya ya kimwili, kwa mfano tunapowafikia maskini, tunapowafikia wasiojiweza, wenye mahitaji mbalimbali, ni wafungwa, ni wagonjwa na watu wengine ambao wana mahitaji mbalimbali, tunapowafikia maana yake tunampeleka Yesu huko ili wamuone Kristo. Sema hivi hawa ina maana namuona Kristo kwa sababu mimi nilikuwa na njaa, amekuja kuniona. Na Yesu alisema hayo Injili ya Mathayo sura ya 25. Ukisoma aya 31 hadi 42 utasikia kwamba nitakapokuja ile siku anapokuja kwenye hukumu sasa ya mwisho, ambapo kila mtu itamuona, anapotubagua kondoo na mbuzi, kipimo kitakuwa cha wito. Niliwaita mwende muwafikie wale na mnipeleke kwa wale maskini ili wanione kupitia nyinyi. Sasa nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula. Sema Yesu, yaani hivi Yesu mimi ningekukuta kabisa, yaani una njaa nikupita. Sema ulipompita yule mwenye njaa yule mdogo, ulinipita mimi.
Ulinipita.
Anasema nilikuwa uchi, hamkunipa nguo. Anasema yaani Yesu kweli.
Labda Pasco, hapa hapa tu kuna mwingine anaweza kuwa anatazama TV lakini yani unapoongea anaona kwamba unaongea magumu sana. Labda huyu asiyejiweza, mimi hapa nawezaje kumpelekea huyu Kristo?
Ndiyo. Yaani unampeleka Kristo kwa sababu umefika, huyo hajiwezi. Kuna watu wanakula milo mitatu minne na Na bado anamwaga chakula. Lakini kuna mtu mwingine mlo wake mmoja anaupigia hesabu kwamba hivi ni ule saa ngapi, kwa sababu ni huu huu mmoja, labda ni ule jioni nikalale au ni ule mchana nipate na nguvu za kufanya kazi, alafu usiku napita deshi. Unaona, yani hapo hamna kitu. Sasa mnapomfikia huyu ambaye ana mawazo, hajui kesho, yaani anawaza huo ni mlo wa siku hiyo, ila kesho asubuhi na nini haimo, hana chochote. Kwa hiyo unapomfikia huyu ataona huu upendo wa namna gani, kwa sababu Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 4 aya ya 8. Kwa hiyo ule upendo wako unapomfikia huyu, anamuona Kristo, kwa sababu Kristo ni upendo, ndio upendo wenyewe. Kwa kumbe unapofanya matendo haya madogo kama Mtakatifu Teresia wa Kalkuta ambaye ni mtakatifu mwenza wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, unaelewa? Huyo ambaye ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, anakwambia yale madogo madogo tu haya yanaweza kukupa utakatifu, kwa sababu Kristo anayahesabu hayo. Unapowafikia hawa katika mahitaji ya kawaida kabisa, umeenda kumuona mgonjwa, hii jamani, nashukuru alishakata tamaa, anageuka tu upande huu, akija hivi labda ni nesi kamleta kidonge, lakini mtu wa kumuuliza hata umelalaje, umeamkaje, unajisikiaje, tunakuombea Mungu yaani anapata huyo. Umetenda hilo jema, tayari umemleta Yesu kwake, kwa sababu Yesu ni mfariji, Yesu ni daktari.
Alafu Selina, umeuliza swali zuri kwamba pasi umejibu vizuri kwamba yani mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba gani kufanya mambo makubwa. Pamoja na makubwa sawa, lakini kwa namna yoyote ile unayoiweza. Mimi nilikuwa natafakari hapo kwamba hivi kwa mfano sisi katika kipindi chetu tunampeleka Yesu kwa watu hivi tunavyoongea hapa, kwa sababu kwa mfano kuna mtu mwingine ana shida kwenye maisha yake ya ndoa, ana shida katika wito wake, anapouliza swali hapo tukamjibu kwamba fanya 1 2 3, mimi nafikiri ni namna moja hapo ya kufanya. Kwa mfano mtu anakujia labda kwenye familia au kwenye jumuiya kwamba mimi nina shida 1 2 3 kwenye maisha yake ya ndoa au kwenye maisha malezi ya watoto au malezi ya namna, ukamwelekeza namna ya kufanya pale napo unampeleka Kristo kwa yule mtu. Kuna watu wanakaa kwenye jumuiya au kwenye familia zetu hawafungi ndoa, lakini unaenda kueleza pale kwamba hapana, msikae hivi uchumba sugu au uzinzi sugu tunavyosema, nendeni mkafunge ndoa. Maana unawapelekea Kristo pale waone ule mwanga, wazinduke kwenye vichwa vyao kwamba kumbe tunavyofanya hivi tunamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunavyowaambia, tunavyowafundisha, maanake wanatoka kule kwenye giza wanaingia kwenye mwanga. Kumbe sisi tunapompeleka Kristo kwa watu wote kama anavyosema, tunawapelekea mwanga kwamba huu ni mwanga, ishini kwenye maisha ya mwanga. Unapomhudumia yule mgonjwa, kwa sababu alikuwa kwenye giza, kwenye kukata tamaa, sasa unapomletea ule mwanga anazinduka na kuona kwamba kumbe kuna maisha mengine haya hapa. Kwa hiyo kwa namna yote ile tunavyoishi, tunavyozungumza, tunavyowaonyesha, tunavyowafundisha, ndio namna ya kumpeleka Kristo kwa wengine.
Na Paulo amesema vizuri sana kwamba matendo ya huruma yako 14. Kuna matendo ya huruma kiroho 7 na matendo ya huruma kimwili. Wito tulioitiwa, ukisoma Nabii Isaya sura ya 42 aya ya 6 hadi ya 18, amesema nimekuita kwanza uwe agano la mataifa, sawa, ili utakapokwenda huko kwanza nitakuwa mkono wangu nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mhakikishe kwamba nyinyi wana wito mko pale, mhakikishe mkono wa Mungu anasema mimi nitakusikia, nitahakikisha kama nahakikisha niko na wewe. Kwa hiyo mkono wangu utakuwa na kulinda huko pale, lakini nitakufanya uwe agano na kukufanya uwe nuru kwa hao, ili wale ambao wako hawaoni, vipofu waone. Ndio hiki anakisema Paulo. Alafu wale ambao wako gizani mkawaletee mwanga. Lakini kuna ambao wako kwenye kifungo cha dhambi, kifungo cha maisha magumu, kifungo cha nini, na wenyewe mkawafungulie, wafungulie dunia waone mwanga. Sasa hayo ndio yatakuwa matendo ya huruma kiroho. Kuna ushauri, kuna kuwasamehe wenye makosa, kuna kuwavumilia wale wasumbufu, kuna kuwaombea wazima na wafu, unaona, kuna kuwafundisha. Yani yote hayo, yani yote ni matendo ya huruma. Kwa hiyo kumbe unapofanya hayo unampeleka Yesu. Mwingine anasema sasa nampeleka Yesu na mbebaji. Yaani Yesu. Unaona? Na wengine sasa huwa anaweza kaja akasema kama alivyosema Nabii Isaya kwamba kwanza mimi najiona yani Huko kumpeleka Yesu. Kwanza midomo yangu ni michafu. Mwingine akasema kama Yeremia, mimi bado ni mdogo. Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 5. Lakini yote hayo nakwambia hapana, mimi nitakusaidia.
Yeah.
Ndio maana tukasema utii, ili umtii ulitii kanisa, watii maaskofu, watii mapadri, wanatuongoza, wanatushauri, wanatuhubiria, wanatuelekeza. Tukiyafata hayo tutatekeleza huo wito wa kumpeleka Kristo kwa watu kirahisi sana.
Wito wetu mzuri. Na Selina, tunapofanya hivyo lazima tuwe makini, kwa sababu watu wengine badala ya kumpeleka Kristo kule wanaweza kumpeleka shetani. Unaona? Kwa sababu kama mtu badala ya kukushauri vizuri anakushauri vibaya.
Vizuri, vibaya.
Unaelewa? Kuna watu wa namna hiyo. Tunaweza kutoa mifano. Kwa mfano
Anakushabikia ufanye mabaya badala ya kukupa mazuri.
labda mama amepata ujauzito, kuna mtu anakushauri kwamba kwa nini usitoe? Kiurahisi tu.
Ndio.
Asi ni shetani. Sasa pale umpeleki Yesu pale. Pale unafanya kitu tofauti.
Umepeleka mauti.
Yes.
Mauti inampeleka shetani.
Au wewe kwa mfano si wifi au si nani, unaanza kuleta maneno mengine. Ule unaoleta ule si sawa sawa, ule sio kumpeleka Kristo.
Sio kumpeleka.
Pale unapeleka kitu kingine tofauti. Kwa hiyo lazima unapopelekewa au unapopelekewa maneno yale, unapopelekewa Kristo, lazima utambue kwamba hapo kweli unapelekewa Kristo au unapelekewa kitu kingine tofauti.
Huwa kuna wimbo fulani mimi naupenda, wanauimba kutoka Zaburi ya 69 aya
Basi
Yeah.
20. Inasema, laumu imeuvunja moyo wangu, imeuvunja
Moyo wangu
imeuvunja moyo wangu.
Anasema nilisubiri nipate hata kunifariji sikupata. Nikazidi kukandamizwa na msongo wa mawazo na chuki na nini, natafuta mtu faraja sipati. Umeona eh? Kwa hiyo mpaka moyo ukavunjika. Kwa hiyo kumbe unapopeleka matendo ya huruma kiroho kwa kumfariji tu, unaelewa, kumpa moyo, tayari umempeleka Yesu, kwa sababu Yesu ni mfariji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yesu amekuja kutuponya. Umeona?
Haya basi, mtazamaji na wataalamu wetu ndani hapa studio, Pasco na Mfungaema, tutazame maswali.
Yeah.
Ndio.
Kuna ndugu yetu anasema anatokea Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Mume wangu tulifunga ndoa kanisa Katoliki, lakini tangu hapo hajawahi kwenda kanisani, lakini tukipata watoto wanabatizwa kanisa Katoliki. Ndoa kweli ilikuwa mseto, lakini hata msikitini haendi, lakini tunaishi vizuri. Tatizo ni kuto kuenda kuabudu. Naombeni ushauri.
Kwa hiyo ndoa mseto.
Ushauri wa kwanza ni kwamba anaiongozaje familia, kwa sababu kuchota neema na nguvu za kuongoza familia kama alivyofanya, tunaona Ibrahim, tunaona kina Musa, tunaona kina Aroni, tunaona na wengine wengi, na sisi washirika wa ukuhani wa Kristo. Sehemu ya kwenda ni kwa Mungu, kwamba Mungu umenipa hawa nikusimamie, niwaongoze. Lakini waongozaje? Musa alikuwa wakimchanganya Waisraeli, anaenda Mungu, mimi ulinikuta nachunga kondoo, wala sikuwa na taabu, ukaniambia nichunge watu.
Anaenda kusali.
Sasa watu wanasema sasa hivi yaani wamechoka, sijui wewe unawayeyusha na mimi mwenyewe hawanioni. Sasa nifanyeje? Wananilaumu, wanasema nimewatoa utumwani, walikuwa wanakula na nyama za kuchoma na makomamanga. Unaelewa? Sasa nimewaleta huku jangwani kuwaua. Sasa na mimi hapa sina cha kufanya, nifanyeje? Na kiu wanayo na kila kitu. Anaenda kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mungu anamuuliza, hapo una fimbo? Ninayo. Kagonge, wape maji wanywe. Kitabu cha Kutoka sura ya 16, sura ya 17, mpaka hata kuwapigania wapiga kwa Waamaleki na nani, anamuomba nani? Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo kumbe we baba ambaye hujihusishi na Mungu, jua Bwana wetu Yesu Kristo, niseme tu hilo neno moja, amesema kutoka Injili ya Yohani sura ya 15 aya ya kwanza mpaka ya 10, ile aya ya 5 amesisitiza, nyinyi ni matawi, mimi ndio mzabibu wa kweli. Tawi bila shina litanyauka, kadhalika na ninyi bila mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo unaweza kukuta huyu baba atakuwa na feri. Kwa hiyo mkumbushe tu kwamba sisi wote ni wa Mungu, kwa sababu imeandikwa dunia na vyote viijezavyo na huyo mmeo wote ni mali ya Mungu.
Alafu kitu kingine
Zaburi ya 24 aya ya kwanza hadi ya 6.
Alafu kitu kingine ni kwamba amesema wamefunga ndoa ya mseto hawa. Kwa hiyo cha kufanya kingine pamoja na hayo aliyosema Pasco hapa ni kwamba warudi kwenye kile kiapo chao pale walipofunga ndoa, kwamba walielezwa namna gani, warudi pale na kukitumikia kile kiapo.
Yeah.
Ule ndio wito wao, kwamba hii ndio aina ya Amefungia Katoliki, alielezwa pale kwamba lazima uishi maisha ya namna hiyo, lazima uishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo warudi pale kwenye kiapo, wakitumikie kile kiapo chao vizuri, kusudi watoto wao wawe vizuri zaidi.
Na muongeze tu na hii Pauline privilege wanaita ni privilege ya Paulo.
Yeah.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 aya ya 13 hadi ya 15. Waraka wa kwanza kutoka kwa Wakorintho sura ya 7 aya ya 13 hadi 15 inasema huyu mwanamke kama huyu bado anaendelea anakubali kuishi na wewe, huyu asiyeamini, wewe ndio utamtakasa. Kwa tukutie moyo mama, endelea kumwombea, endelea kupiga magoti, mwambie Mungu, wewe ndio umesema kwamba mimi nitamtakasa huyu baba, lakini peke yangu siwezi.
Yes.
Naomba nisaidie ili huyu baba naye ajue kwamba bila wewe hatuwezi kusonga mbele. Kwa hiyo aendelee na maombi, aendelee kusali kwa sababu ana wajibu wa kumtakasa huyu baba kwa ndoa ya mseto.
Sawa sawa. Tunazo dakika chache sana. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Hope kutoka Katavi, naomba msaada. Mimi nimefunga ndoa lakini mwenzangu wa ndoa amenikimbia. Alikuwa ananipiga sana lakini nimevumilia. Saa hizi kanikimbia na alisema anaenda kutafuta maisha kimya, mpaka leo hajarudi nyumbani. Ni mwaka mzima umepita. Je, naweza kupokea sakramenti au nitakuwa ninakosea?
Amesema amefunga ndoa.
Yes.
Amefunga ndoa. Kama umefunga ndoa, wanasema kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Huyu baba endelea kumwombea, nenda kufanya maungamo yako mazuri, halafu pokee Ekaristi Takatifu, haina shida, na ndio utazidi kupata nguvu zaidi ya kuweza kumwombea. Lakini tutakupa namba zetu za simu ili uweze kupata undani zaidi ya kulikoni, nini kinachoendelea mpaka huyu, sio kwamba amechoka kukupiga mpaka ameamua kuondoka kabisa. Ukute labda anaweza kuwa ameona kuepusha shari, wanasema kunguru moga kukimbiza bawa lake. Huwezi kujua, inawezekana ameepusha kwamba labda angekuja akupige siku moja akuumiza akuue kabisa, unaelewa? Ungesema bwana, kuepusha shari, ngoja tu nimpishe huyu mama. Sasa huwezi kujua. Sasa hayo yote sisi tutaacha namba zetu za simu ili utuambie kwa undani. Alikuwa anakupiga, ulikuwa unachukua hatua gani, ulienda kwa padri, ulifanyaje, nini? Yaani huo muda wote mpaka huyu sasa inaelekea sasa kupiga, naona amechoka, kaona aondoke.
Kaamua aondoke.
Sasa tutaacha namba za simu hapo ili iweze kusaidiana zaidi na kwa sababu jambo la kichungaji pia tutakushauri uweze kwenda kumwona baba paroko.
Lakini cha kuongezea hapo ni kwamba asikate tamaa. Amesema mwaka mmoja, na huyu hayuko peke yake, watu wengi wako namna hii, akina mama wengi wanakimbiwa, wanapigwa, wanafanyaje. Kilichokufanya ni kwamba usikate tamaa, kama nilivyosema pastor hapa, piga goti, sali sali, huku unasikilizia, unaona kwamba mambo yatakwenda namna gani, na kama tulivyosema, tutaacha namba kusudi tuweze kuwasiliana.
Nafikiri nichukue ujumbe mmoja tu wa mwisho. Kristo
Tumaini letu.
Tumaini letu.
anasema nimetoka jimbo Katoliki la Iringa. Baba yangu na mama yangu walifunga ndoa miaka mingi iliyopita, lakini baba kamwacha mama na kila kitu na hata familia pamoja na watoto pia hajali. Naombeni ushauri ili familia ikae vizuri. Huyu ni mtoto anaona mashaka juu ya ndoa ya wazazi wake.
Ni kwako pia mtazamaji kwamba ndoa ya Kikristo Katoliki tunaposema ni msalaba, maana yake unakubali kuendelea kutumikia katika kutenda mema juu ya hiyo ndoa yako. Kwa hiyo hata kama yakitokea magumu, unayavumilia kuhakikisha kwamba ndoa yako inasimama imara. Kwa hiyo ni kama ukitundikwa msalabani, huruhusiwi kushuka. Maanake Kristo mwenyewe ametupa mfano, Injili ya Yohani sura ya 19 aya ya 26 mpaka ya 42, mpaka anasema imetimia, akakata roho. Halafu ndo baadaye hata wakija kujiridhisha kuchoma na mkuki kwenye ubavu, aya 38, wakajiridhisha ndo wakushushe. Ndio maana tunasema ndoa, msingi wa ndoa ya Kikristo Katoliki kadiri ya sheria ya kanisa namba 1056 ni umoja na kutovunjika. Waraka kwa Warumi sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 6. Umoja na kutovunjika ni kifo tu ndio kitawatenganisha.
Sasa yeye ni mtoto hapa, labda bwana
Sasa yule mtoto akisema
Nataka naelewesha kwamba huyu mtoto anaona kwamba huyu aliondoka na nini. Kwa hiyo wako wengi wanaweza kuwa wanakimbia hivyo, hawajui kama ulitakiwa kuendelea kusaidia. Kwanza ni kwa mafaa yenu, halafu pili kulea, kuzaa na kulea watoto. Kwa hiyo amekimbia jukumu ambalo Mungu amempatia la wito wake. Kwa hiyo huyu anahitaji kuendelea kuombewa, lakini pia tutaje namba za simu kuweza kuona Huyu mtoto sasa. Ishike namba yetu ya simu tutakapotaja.
Labda nadhani hii namba uhitaji sasa hivi, maana muda wetu
Okay, sawa. Mimi ya kwangu 0655 416
655 416 993
993 0655 416 993.
Ya mimi ya kwangu ni 0754 80 79 56. Na hapo Selina, nilitaka niongeze kwa huyu kijana, kwa huyu mtoto kwamba alichokifanya ni kizuri sana, kwamba ameangalia maisha ya wazazi wake, ameona jinsi alivyo, na yeye sasa iwe ni changamoto kwake, iwe ni challenge kwake kwamba kutokana na maisha ya wazazi wake ameyaona, basi yeye awe mtoto mzuri, awe kijana mzuri, kama anaingia kwenye wito wa ndoa, basi awe mwanandoa mzuri. Hatutaki watoto wetu waige mifano mibaya ya ndoa. Kwa hiyo yeye anaweza kuishi vizuri kabisa mpaka hata wazazi wake wale wakashangaa au wakarudiana kutokana na maisha yale ambayo mtoto wao ameenda kuyafanya, kwamba wewe unakuwa baba mzuri, mama mzuri kwenye ndoa yako, kumbe unawafundisha hata wazazi wako ambao wanaachana wanarudiana kule
kabisa. Yeah. Basi mtazamaji, hatuna la ziada siku ya leo. Tukushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Hadi mara nyingine, mimi ni Selina Joseph Matuja na
naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Mimi naitwa Paul Crispin Fungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Masiku.
Na kuna dada hapa amesema muwape salamu Melania na Asela.
Tutawapa salamu.
Nimezifikisha maana nisikae nazo kimya. Basi tufunge kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba Mungu, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki cha Nyumba Aminifu. Leo tunakuomba basi hayo tuliyoyafundisha, wale wote walioyasikia basi waweze kuyafuatilia na waweze kuyatekeleza kadiri ya wito huu ambao tumeueleza, wito wa ndoa na wito wa mito mingine mitakatifu. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Kwa jina la
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Familia bora nyumba aminifu,
katika nyumba aminifu, familia bora. Shukrani sana.